Mi naitwa Richard Mabala, ni mwenyekiti wa Bodi ya Haki ya Elimu na ni mwandishi na mwalimu. Nilipokuja Tanzania mwaka 73, kwanza kulikuwa na nafasi zaidi ya kukaa na kujisomea na kujadili na kufikiria kuliko sasa ambayo kila nukta inajazwa. Na katika hizi shule zinazopata matokeo mazuri, mimi najua moja ambayo wanafunzi wanaamshwa saa 9 za usiku ili wafundishwe, kwa hata afya yao inatishiwa kutokana na ukariri kwa ajili ya kufaulu mitihani. Kitu cha pili ni kwamba nilipoanza kufundisha tulikuwa na mijadala, kulikuwa na mawazo mbadala, na hata nilipoenda kusahihisha mitihani ya taifa kulikuwa hamna jibu moja tu. Of course, jibu mengine facts ni jibu moja, lakini katika mawazo kuhusu historia, kuhusu fasihi, kuhusu nini, ile marking scheme iliacha nafasi mwanafunzi ajadili, atoe maoni yake, ili mradi anatoa ithibati anachokisema. Siku hizi kuna jibu moja sahihi, na mpaka nikaogopa hata kumfundisha mwanangu somo langu, kwa sababu jibu sahihi ni tofauti na mimi ninavyoelewa vitabu, na mimi nilikuwa mwalimu wa chuo kikuu hapa. Kwa hiyo tunafinya maoni ya watoto kwamba kuna jibu sahihi la kila kitu. Usifikiri, usitumie fikra tunduizi, usipanue mawazo yako, ufuate tu ukariri, utapike, ukariri, utapike. Hiyo ni moja, na haiandae watoto wetu kutumia fikra tunduizi katika maisha yao, katika biashara zao, ajira yao, na ndio hayo yanayohitajika na waajiri. Kitu cha pili, ukiangalia shule zinazofaulu sana mitihani, zinafaulu sana kwa ukimya, viboko na kurudia, kukariri, kurudia mitihani, kurudia mazoezi mitihani, mazoezi mitihani, mazoezi mitihani. Hakuna demokrasia, hakuna uhuru wa kusema, hakuna uhuru wa kutoa mawazo yako. Na hawa ndio wataokuja kuwa viongozi wa kesho. Hawajalelewa kidemokrasia. Tunategemeaje kwamba wao wataendeleza demokrasia katika hawaijui? Kwa hiyo hata nikiona baadhi ya viongozi wanataka kutoa adhabu ya jumla kwa kijiji fulani au jamii fulani ambayo mtu humu ndani amefanya kosa, hii ni kwa sababu ndivyo walivyofanyiwa shuleni. Darasa zima likaadhibiwa kwa sababu mtu mmoja akafanya kosa na hawakusema ni nani. Kwa collective punishments, adhabu za pamoja. Kwa hiyo tunavyolelea watoto ndio tutapata jamii ya namna hiyo hapo mbele ya safari. Sasa nashukuru katika sera mpya wamesisitiza sana stadi za karne 21 kama fikra tunduizi na fikra bunifu na kadhalika. Sasa nangoja kuona kihali halisi itakuwaje, na je, mitihani itabadilika ili watu waweze kutumia fikra tunduizi au tunabaki kwenye hiyo hiyo jibu sahihi, jibu sahihi, jibu sahihi. Na ya tatu, licha ya kwamba lugha ya kufundishia inajenga matabaka na inajenga matabaka sana, na ni kama actually kiboko kikuu cha matabaka, lakini licha ya hiyo huwezi kujenga fikra tunduizi kwa lugha ambayo huna. Mimi nakumbuka wakati mimi najifunza Kiswahili nilikuwa najiona mjinga sana, kuna kitu nataka kusema sina lugha ya kujieleza, au nasikiliza mtu anatoa hoja muhimu simuelewi, na ilikuwa inanikera kweli, labda ndio naisaidia kujifunza Kiswahili haraka. Lakini watoto wetu hawakai katika mazingira ya Kiingereza, halafu ghafla unategemea wajue Kiingereza. Unatumia rungo la dola. Haya, mwalimu ambaye watoto wake hawajui Kiingereza ataona cha mtema kuni. Wapi katika mazingira anaongea Kiingereza? Ukitaka mtu ajue lugha, lazima angalau pawe na mazingira ya kutumia hiyo lugha, sio moja kwa moja. Mimi nimejifunza Kifaransa kwa Kiingereza, sijawahi kutumia Kifaransa kama lugha ya kufundishia. Nimejifunza Kihispania mpaka A level, mpaka form 6 na kufaulu vizuri sana kwa miaka 2. Sikufundishwa kwa lugha ya Kihispania hata siku moja. Nilijifunza Kihispania kwa lugha ya Kiingereza, na mimi najua watu watajua Kiingereza zaidi watafundishwa kwa lugha ya Kiswahili. Lakini zaidi ya yote, hiyo lugha inatumika kama kuimarisha tabaka, Na hiyo lugha inazuia watoto wetu hawezi kuwa na fikra tunduizi. Hebu fikiria tu, angalia tu, wakijadili kitu kwa Kiingereza na wakijadili kwa Kiswahili, tofauti kabisa. Kiingereza kifundishwe kama somo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.